Migongano migongano, Msigwa Kahama, sawa sawa. Sasa kuna TLP na kwenyewe Bundi alitua pale. Bundi alivyotua bana, kuna mgongano wa maslahi baina ya viongozi, mwenyekiti pamoja na katibu mkuu Bwana Lyimo, na baadhi ya wanachama wakisema bana, si fulani hamtambui fulani na fulani hamtambui fulani. Zilipigwa ngenga za siasa bwana, ndani ya mwaka huu. Tukiendelea kuagaaga huu mwaka na kuambia wewe mwaka tunakushukuru sana kwa muda wako, kwa kutuletea uliotuletea, na sisi tunasonga mbele 2024. Hatujui atakayojiri 2025. Sasa ni pale TLP sekeseke likaendelea, japokuwa alikuja kuonekana limeishia wapi pale, lakini ndio hivyo bwana. Mheshimiwa Lyimo alifunguka kwenye ngenga za siasa.
Huyu hapa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Mimi ni katibu mkuu wa wanachama wa TLP. Sina muda wa kuongea na mtu ambaye sio mwanachama wa TLP.
Sasa
Msajili anajua, sheria zinajua, katiba inajua. Siongee naye.
Maganza mzee, naona mzee bwana anakukana hapo alafu amekata na simu.
Ndiyo mwandishi wa habari.
Da, hebu anasema yeye sio mwanachama wa TLP, aongee na wewe. Eh? Nini kinaendelea?
Bwana Samson, nashukuru sana hii TV kwa habari zenu nzuri. Huyu aliyekata simu akaondoka, Richard Lyimo, ndo anavyofanya hivyo kwa watu wote, wala sio kwangu mimi tu, kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye sio katibu mkuu, lakini anakaa ofisini kwa mabavu. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Au ngoja, hebu ngoja tena nimtafute tena bana. Maana ukuta labda ni hasira tu ameamua kukata simu.
Sawa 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 sawa, niko hewani, niko hewani.
Mzee Lyimo bwana, tafadhali bwana, niko chini ya miguu yako, naomba tuzungumze kidogo. Sasa
Mimi sio mahakama, waambie waende mahakamani.
yani mzee Lyimo hapa tunaweka mambo sawa hapa EastAfricaRadio.
Keshafukuzwa na kamati kuu.
Sasa si ndio hivyo, tumsikilize na yeye ana haki. Sasa Maganza vipi tena? Wanasema wamekufukuza.
Mimi nadhani ulisikia press ya makamu mwenyekiti taifa leo. Aliongea na vyombo vya habari na makamu mwenyekiti taifa kwa mujibu wa kanuni au kwa mujibu wa katiba ya huyo huyo Lyimo anayejiita katibu mkuu. Makamu mwenyekiti ni bosi wa katibu mkuu, yaani katibu mkuu atafanya kazi kwa maelekezo ya makamu mwenyekiti. Sio, unaelewa vizuri?
Kwa hiyo makamu mwenyekiti nyinyi mpo naye pamoja?
Sio tuko naye pamoja. Makamu mwenyekiti ndo kiongozi wa chama. Kumbuka mwenyekiti wetu amefariki, Agostino Watonga Mrema.
Ndio ndo na
Makamu mwenyekiti ndo kiongozi wa chama. Kwa hiyo tuko naye pamoja kwa maana ya kwamba yeye ndo anasimamia mistakabali ya chama na katiba. Huyo Lyimo alishatimuliwa na mkutano mkuu wa tarehe 29. Anachofanya hapo Lyimo yuko ofisini, na leo makamu mwenyekiti akubungunya maneno. Shida ipo kwenye hilo jengo la TLP, na sisi tumeshaweka maazimio ya leo, uliyasikia nadhani. Kwa sababu mimi ni mwenyekiti niliyechaguliwa kwa sababu ya kwa mujibu wa kanuni na sheria za chama, na nilichaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu. Mimi ndio mlinzi halali wa chama. Kwa hiyo hatuwezi kukubali ndio.
Sasa wewe anayekuunga mkono wewe ni nani na nani pale TLP?
Safi sana, safi sana, swali zuri. Mimi naungwa mkono na wanachama wote wa TLP taifa, na ndio maana mpigie msajili wa vyama vya siasa wiki mbili zilizopita amesumbuliwa na wanachama wengi, akanipigia mimi simu, injinia, naomba kama kuna wanachama unawajua wa TLP wa mkutano mkuu waambie wasipige simu huku, jambo lenu tunalishughulikia. Muulize msajili wa vyama vya siasa ni lini amepigiwa simu na mwanachama yote wa TLP kumlalamikia kwamba Lyimo anaonewa. Lyimo ni mtu ambaye yuko peke yake ofisini.
Kwa hiyo je, mwenezi wa TLP Bwana Geoffrey anakuunga mkono?
Mwenezi wa TLP Bwana Geoffrey ananiunga mkono 100%, na kama ulimuona kwenye mkutano mkuu ambao mimi nilichagua wa tarehe 29 mwezi wa 6, Geoffrey alikuwa kwenye meza kuu, na baada ya uchaguzi kuisha aliongea maneno haya, naomba niyatamke na utayafuata kwenye vyombo vya habari, kwamba muda wa uchaguzi umeshaisha, mwenyekiti amepatikana tena. Akasema nashukuru nimepata mwenyekiti kijana ambaye na mimi huku kwenye ngazi za safu za viongozi wa kitaifa atakuwa ni kijana, tutasaidiana naye. Aliniunga mkono. Makamu mwenyekiti taifa ananiunga mkono, wajumbe wote wa halmashauri kuu wananiunga mkono, wajumbe wa mkutano mkuu na wajumbe wa vitengo, yani sio wajumbe, nakwambia viongozi wa vitengo. Mimi ni kiongozi wa vitengo ya vijana, kiongozi wa vitengo wa wanawake ananiunga mkono, na wagombea wote ambao walimaliza uchaguzi. Mmoja alikuwa Stanley Ndamgoba, unakumbuka hata leo kwenye press alikuwepo, amekiri. Sasa Richard Lyimo hataki kuachia ofisi kwa sababu anajua yeye amefanya nini kwenye hilo jengo.
Na ndio maana sisi tumesema
Kwani anayemuunga mkono Richard Limo ni nani? TLP.
anayemuunga mkono Richard Limo ni watu watatu, nitakutajia. Anaitwa Rwamgila ambaye ni naibu katibu mkuu. Ndio huyo mtu wanagombana naye kila siku kwenye, yani ndio mtu ambaye kwenye semina anampeleka. Kwa mfano hata juzi kwa kuna kikao cha baraza Dodoma, alipelekwa huyo naibu katibu mkuu, alienda kama yeye ni mratibu wa mambo ya uchaguzi taifa, yani mkurugenzi wa uchaguzi. Angali anajua kabisa aliyepewa cheo hicho na kwenye chama ni mimi Ivan Maganza, na mimi ndo nilikuwa nafanya kazi kwenye ofisi ya mzee Mrema hadi Mrema anafariki, tunaenda kumzika kule Vunjo. Mimi ndo nilikuwa nafanya kazi kwenye ofisi yake kama mratibu na mkurugenzi wa uchaguzi. Waulize CCM tulivyounga mkono, nani alizunguka kwenye media zote? Nilikuja media yenu ya East Africa, nilienda media zote kama mkurugenzi, lakini huyo Rwamgila anamuunga mkono Limo kwa sababu ya vikao vya semina. Huyo baba sasa hivi ni naibu katibu mkuu, sasa hivi yeye alipo ni mratibu wa uchaguzi, ni mkurugenzi wa uchaguzi, lakini pia vyeo vyote ambavyo havina watu pale makao makuu ni vya huyo baba. Kwa hiyo Limo anaunga mkono na Rwamgila ambaye ni naibu katibu mkuu, na baba fulani ni naibu, sio naibu, ni makamu mwenyekiti Zanzibar, ndo wanamuunga mkono na huyo kwa sababu anaenda vikao kama yeye mwenyekiti. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine mwanachama anayemuunga mkono Limo, na ndo maana anahangaika, anakwambia hataki kuongea na wewe. Leo hii ninavyoongea na wewe, Limo anasema amefukuza watu wote waliokuja kwenye mkutano. Yeye ana mamlaka gani ya kufukuza wajumbe ambao ni mabosi wake? Yaani wewe halmashauri kuu ambayo ndo inakuajiri wewe unaifukuzaje huyo Limo?
Kwa Aha, sasa
Limo anakwambia amefukuza chama chote, anakwambia mimi Ivan amenifukuza. Amewaandikia wajumbe wote wa mkutano.
mmefukuzwa lini leo?
Sio leo, kwa mujibu wa kauli zake yeye anakwambia tarehe 10 mwezi huu hapa, yani wiki iliyopita amefukuza wanachama wote waliokuja kwenye mkutano. Sasa sijui ana mamlaka gani anafukuza watu wajaita kuwahoji, ni sheria gani? Unajua mambo mengine ni shule tu, mimi sitaki kuficha. Richard Limo shule ndio inamsumbua. Unamfukuzaje watu karibia 50 unasema umewafukuza kwenye chama? Wewe kama nani? Hujawasikiliza, hujajua hoja zao, na nani alileta mashtaka kwamba watu wafukuzwe?
Sasa
Kwa hiyo ni mambo ya ajabu ajabu tu yanaendelea ofisini.
kama ni kwa hiyo sasa kiongozi mkuu wa TLP sasa hivi ni nani?
Kiongozi mkuu wa TLP ni Engineer Ivan Maganza, mwenyekiti aliyechaguliwa na mkutano mkuu. Nikitoka mimi ananifuata makamu mwenyekiti ambaye ni Dominata Lechungula. Kwenye hao viongozi wawili nao kutajia, hata Limo hujampata. Yeye alikuwa katibu mkuu, alisimamishwa. Sasa kama yeye uchaguzi wetu hakulizika nao, wewe ndugu mtangazaji unajua kwenye uchaguzi katiba yetu iko vizuri. Usipolizika na uchaguzi unakata rufaa. Limo anang'ang'ania mimi nikakate rufaa niende mahakamani. Yaani mimi nimeshinda uchaguzi, naenda kujishtaki nini? Wanachama wote wananiunga mkono, viongozi wa kitaifa wote wananiunga mkono. Kasoro hao watu wawili niliokutajia ambao wanaendaga kwenye vikao vya semina vya kwa msajili. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa na anakwambia msajili anitambui. Wewe unajua kuna kiongozi fulani wa chama sitaki kumtaja. Alikuwa anaongea na wewe kipindi fulani nyuma hapa kama mwezi mmoja, alikuwa anakwambia oh, kuna barua ya msajili ipo, hayawatambui wale viongozi, kwa hiyo mimi niko hivi. Lakini leo mbona kiongozi anasema mtambui ndo mwenyekiti wa chama taifa? Naomba nisizunguke sana. ADC.
Lakini
Yes, exactly.
hii migogoro yote TLP inatokana na nini? Chama ambacho kwa sasa hivi
Migogoro yote ipo TLP, wala Richard Limo anajua kabisa hakubaliki, na ndio maana amevuruga mikutano mitano mitano ambayo ameivuruga, lakini miwili ya wajumbe wameshafika Dar es Salaam. Naomba nikwambie mtangazaji, tarehe 6 mwezi wa 3 2023 mwaka jana, wajumbe walikuja Dar es Salaam kufanya mkutano wa kuchagua mwenyekiti wakiwa ukumbini kabisa tayari. Richard Limo alikuja akadanganya, akasema bwana msajili kasema uchaguzi umeahirishwa. Baada ya sisi kwenda kwa msajili ikaonekana ni uongo, baadaye akarudi akasema bodi ya wadhamini. Ule uchaguzi ukavunjwa, watu wakaondoka. Baadaye tena tukaita uchaguzi mwingine, wanachama wakaitwa, Limo tena akairisha. Baadaye msajili akaingilia kati tarehe 9 mwezi wa 5, msajili akasema sasa tufanye uchaguzi rasmi mwezi wa 6 tarehe 29. Tumeenda kwenye huo uchaguzi siku moja kabla, Richard Limo huyo katibu mkuu akampigia simu, sio alimpigia simu, tulikuwa tuko ofisini tumeshalipa vitu vyote vya ukumbi, anamwambia makamu mwenyekiti Dominata Lechungula, naomba tuahirishe uchaguzi angalau kwa wiki moja, akiwa na maana aende kwenye kikao fulani vya kwa msajili anavijua. Dominata alivyokataa, makamu mwenyekiti akasema sasa sikiliza, mkutano huu hautofanyika. Yule makamu akamwambia mimi ndo bosi wako, safari hii sitokubali. Ndo ugomvi wao umeanzia hapo hivyo, ndo uchaguzi ukafanyika, Limo akiwa hataki kuchaguliwa. Muulize Richard Limo, hatakaji ashindanishwe na mtu, anataka jina lipite peke yake. Sasa demokrasia gani hiyo bwana mwandishi?
Sasa bana, kama ni hivyo uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja. Kwanza vipi, mmeshapeleka watu wenu wachukue fomu za nani za kugombea?
Mimi nashukuru sana, tulikuwa Dodoma juzi kwenye kikao cha baraza. Tunaenda hivyo hivyo kwa kung'ang'anizana, huyu analeta kwake na analeta kwake, lakini sisi tumeweka jambo kimoja.
Hadi leo tunaongea, mimi siko ofisini na makamu mwenyekiti haendi ofisini kwa sababu Richard Lyimo alitishia atakayeingia ofisini anamwaga damu.
He?
Azimio letu la leo tulivyolitamka sisi, kama unalikumbuka na liko hewani, nimeliposti hata nyie kwenu leo kwenye media zenu na media zingine. Sisi tumekubaliana hatutoweza kufumbia macho mtu mmoja akatuletea sisi shida kwenye chama. Chama tumeachiwa na marehemu Mzee Mrema, wanachama wote wanatutegemea sisi viongozi. Kuanzia kesho tunaingia ofisini, huyu anayetaka kumwaga damu tuone atumwage damu, tuone anachokiweza. Kwa hiyo maandalizi ya serikali za mtaa hayako vizuri, naomba nisikufiche.
Ah.
Hayako vizuri kwa sababu chama chetu aliyepo ofisini akipigiwa na viongozi wa mkoani anawaambia wewe sikiliza, tumeshakufukuza tena, wewe tumekufukuza na tumeshatafuta mtu mwingine. Yaani Lyimo anakwambia amemfukuza mtu mwenyekiti wa mkoa, alafu anakwambia na tumeshatafuta mtu mwingine, akati anajua utaratibu wa kupata hata mwenyekiti wa mkoa ni vikao vya halmashauri, majina yaende, anajua. Leo anaongea anakwambia tuliokota watu Manzese. Sasa kama aliokota watu Manzese, ameenda kufukuza watu wa Manzese tena leo anasema amefukuza watu wote waliokuja kwenye mkutano. Si unaona huyu mtu hata haeleweki anachokifanya.
Da.
Sasa mheshimiwa, mimi ni ngoja nikwambie, wewe unanifahamu vizuri. Mimi sijaanza uongozi TLP. Nilikuwa rais wa chuo, nilikuwa msemaji wa vyuo vikuu Tanzania, nilikaminiwa na Mzee Mrema nikapewa chama kama akati anauma, mimi ndio nilikuwa muongozi, kiongozi mkuu wa kile chama. Sitaki tu kuambia kwa sababu unajua kwa nini nilikabidhiwa ofisi ya Mzee Mrema. Sasa tutafanya kazi na Lyimo ataondoka ofisini. Jambo linalomfanya kae ofisini, lile jengo amelifanyia mambo yake anayoyajua, na haya mambo yataenda kuweka hadharani. Haya ndio kauli yetu ya chama.
Da. Aisee bana. Sasa hii migogoro bana. Amoni mnainufaisha CCM?
CCM kwa mtindo huu itabidi kunufaika tu, hatuna namna.
Da.
CCM waendelee tu hivi hivi. Naona nikwambie kitu kimoja mwandishi. Kuna interview yangu nilifanya moja wakati nimechaguliwa kuwa mwenyekiti. Nilivyochaguliwa nilisema baada ya miezi mitatu toka nimechaguliwa, nilikuwa nina mambo matatu nimeahidi. Lile jengo ukienda pale vile, mheshimiwa wewe nani mwandishi, huwezi kuishi kama anaishi binadamu pale vile. Hata bwana afa akienda lile jengo libidi lifungiwe. Lakini jengo lina, yani unaelewa. Lakini kitu kingine, chama kama kilivyo kina vitega uchumi vingi. Lyimo anakusanya vibanda vyote pale chini. Ofisi ya msajili ikija kwenye mambo ya uhakiki wanasema hatuna kitega uchumi hata kimoja, lakini hakukwambii anakusanya 70,000 kila mwezi kwa vibanda 7 pale vile. Vibanda ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na jumuiya ya mama taifa, amewanyang'anya wote, anachukua Lyimo. Sasa hatuwezi tukafanya chama tunamnufaisha mtu mmoja. Mimi nataka
Sasa bana.
nikuhakikishie kuanzia kesho tumekubaliana, kauli ya makamu mwenyekiti ulisikia, na mimi ni mwenyekiti taifa TLP taifa. Kama Richard anasema mambo ya mahakamani ataenda yeye, hakuna mtu aliyewahi kushinda akaenda kulalamika. Mimi naenda kulalamika nini? Wanajumbe wanaunga mkono, na kama anajiamini, kwa sababu sasa hivi ameshaanza, anapigia simu mkoani watu, anawaambia niunge mkono, kama uniungi tunakufukuza. Watu wote wamemkatalia. Kuanzia kesho utasikia mikoa yote inatoa matamko. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukashindana na mtu mmoja ambaye haungwi mkono na watu wote. Alipata kura 0, si kama amekwambia matokeo yake.
Sasa bana, kesho tutamtafuta tena Richard Lyimo, katibu mkuu, ili kuongea naye tena, tumsi tena tuzungumze bana, tupige naye ngenga za siasa, kwa sababu hii hali sio bana, migogoro. Da, unajua sisi wana
Migogoro anaitaka Lyimo, ameshakubali ameshindwa na hakubaliki. Mimi nimekaa naye nimeongea mara mbili matatu, na mke wake anampigia simu anasema mume wangu unahangaika na chama cha nini, watu hawakutaki. Lyimo alichokifanya kwenye jengo anajua, muulize hati ya jengo iko kwa nani, anajua alienda kuchukua hela wapi. Mengine sitaki kuongea, lakini tunaweka wazi, atakuja kuyaeleza mambo yote, kwa sababu mimi sasa hivi ndio mlinzi wa chama na sitokubali kupuuzia vitu kama hivi vya kitoto. Nimepata kula kwa 90%. Siwezi mimi sijaungaunga, muulize Lyimo. Wagombea wote kula zao walikuwa watano, ukiwaunganisha zote kula zao hata nusu ya kula zangu hanifikii. Siwezi kuendeshwa na mtu mmoja Lyimo ambaye amefukuzwa na mkutano mkuu.
Poa basi, ngoja tumsake tena Lyimo, tuwekane sawa bana, au sio? Ngoja tutaendelea
Mfuate tu, atakata simu kwa sababu hana hoja. Muulize kuhusu jengo kabla hujauliza habari zingine zote, na tutaenda kuliweka hilo jambo wazi la jengo, analijua vizuri, muulize, atakupa taarifa.
nitamtafuta.
Asante sana mwandishi.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya, ngenga za siasa zimeishia hapo 1 dakika 28. Asante kwa kuendelea kukaa hapa hapa pamoja na sisi. Haya ndiyo yaliyojiri kwa upande wa chama cha TLP kwa mwaka 2024, ngenga ziliwapitia. Na Samson Cheza anasema ni kama bundi hivi alipita, migogoro ikawa hivyo, na sijui lakini pengine.